Inawezekana ndicho wanachokizungumzia wao kuhusu hiyo barua walituma TFF hawakuandika. Ila kwa sababu wamezoea kuwaadaa watu wao, wanawaadaa na wanaendelea kuwaadaa kwa sababu wamezoea kuwapumbaza akili zao. Mimi sidhani kama wao wangepeleka hiyo email ya barua walioandika kuwapelekea TFF kule CAS. Sidhani kama CAS wasingekaa chini na kuona hapa kuna tatizo. Sisi tuko pamoja hapo. Ila CAS wamejitosheleza na majibu ambayo kwa sababu walitaka kujua CAS, je, Simba Sports wana maoni gani? Kipi kilichofanya Simba Sports hii mechi waihofie TFF? Unanielewa vizuri? Kila mtu kwa wakati wake kupitia wanasheria wake walitoa mlolongo na mustakabali wa mambo yalivyokuwa yamekwenda. Na nadhani watu wakakaa mezani wakachakata mambo, wakaja kuonekana wao wana shida. Yaani pale wamefanya kama vile hata wao CAS kubalance kwamba nyi watu ili jambo mbona mnaweza mkalishughulikia kupitia mahala fulani, na ndio maana CAS wameweka X kabisa. Hakuna habari tena za kusema siku na muendelezo, wameweka X, wameshafunga shauri.
Maana imeisha, haina taarifa yoyote.
Kwa maana hiyo wao waendelee kudanganyana. Tunasikia kwa mujibu wa mwandishi mmoja, sina sio mwandishi, mchambuzi cha wao mmoja anaitwa Hans Raphael, kwamba wanasema wameshaandika kurasa zaidi ya 136 kupeleka kwenye mamlaka.
Sasa kwenye kurasa zote hizo kweli, kwa nini bodi si wajibu kama kweli wameandika?
Hadisi yaani unaandika kurasa 136 kupeleka kwenye mamlaka. Mamlaka ina mambo chungu mzima. Waziri Palamagamba Kabudi na msaidizi wake Mheshimiwa Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma mwana FA, wana mambo mengi ya kufanya. Wanaanza fainali sasa hizi uwanja utengemai, wakawa kusikiza wewe na maandiko yako wewe, maandiko yasiokuwa na mbele wala nyuma, unagomea mechi.
Ndio, lakini karibu kija ukaangalia kwamba tayari serikali iliingia kama iliingia kama vile kushauri. Lakini tunaona Simba mpaka sasa hivi Simba wako kimya, hawajasema chochote kuhusiana na mchezo huo. Lakini tunaona kama vile Young Africans wanalalamika, na hii imekuwa ni mara kwa mara kwa Young Africans wanalalamika. Labda kweli labda huenda kuna vitu kweli walikuwa wanafanyia ambavyo haviko sahihi.
Hawajiwezi. Nielewe mimi, hawajiwezi.
Mpaka hapo walipokuwa wasicheze kweli Young Africans.
Hivi nikwambie kitu. Kwenye mpira wa dunia hii toka wewe umeanza kufuatilia mpira, ushawahi kuona kuna timu ikacheza mechi zaidi ya 5 nyumbani? Yaani kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya 5 ya 6 wanacheza nyumbani tu.
Ndio tunakuja kuona kwenye NBC hapa.
Walifanyiwa wao na waraisi huyu wanayomuona hafai, Wallace Karia. Mbona hawakulalamika? Na bodi ya ligi mbona hawakulalamika? Kusema kwamba jamani mnatupendelea sana. Mbona hawatoki kulalamikia kwamba wao
Hawachezi saa 8.
hawachezi saa 8? Mbona hawatoki kulalamikia kwamba wao Ibrahim Abdullah Bacca alifunga goli la mkono dhidi ya Tanzania Prison? Mbona hawataki kulalamikia hayo? Mbona hawatoki kulalamikia kwamba bodi ya ligi inatupendelea? Bodi ya ligi inatufanyia mambo ambayo sio?
Ndio. Kwa unadhani labda hii tunapoelekea kwamba ni hatari kwa mfano kama Yanga wakiendelea kusema.
Halo. Naam. Safi safi, kwema. Naam. Ndiyo, njoo nao hapa ofisini hapa kwenye geti, njoo mpaka hapa kwenye hili gorofa jipya hili.
Jengo jengo hili.
Nakusikia? Da, mimi niko manake niko ofisini ndugu yangu. Kusema kwamba nitakuunganisha na dereva ndakuwa uongo. Sema cha kufanya wewe. Kama unaweza sogea kwa matrafiki hapo hapo hospitali ya wilaya kuna trafiki hapo. Basi ongea nao trafiki waisimamishe gari umkabidhi kwa dereva hapo. Unawaambia tu wanangu mimi nina dharura, kuna huu mzigo unakao uende Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu wakati mnaikagua gari mimi, maana gari haiwezi kupita bila kukaguliwa hapo. Haya, poa poa poa.
Ndio. Bana, karibu tuendelee hapo. Ulikuwa unajaribu kuzungumzia kwamba kwenye hiyo issue ya Young Africans, kwa tunajiuliza sasa. Turudi Wallace Karia kwamba kuna kauli nyingi amejaribu kuzitoa mara nyingi, na miongoni mwa kauli zake hapendezwi na hiki Yanga wanachokifanya. Oh, unadhani kama rais na hiki kinachoendelea, maanake kinachafua tayari mpira. Maana ukirudi ligi kwa sehemu ilipofikia, alafu na haya yanayoendelea ni vilabu vikubwa viwili vinavutana. Unadhani kwamba hii kidogo ligi yetu tunaweza tukai
Nikwambie kitu.
Hii ligi ya Tanzania, timu pekee inayoipa heshima ni Simba Sports Club. Mambo haya angekuwa anayafanya Simba Sports Club, kulalamika kwenda kasi, kufanya nini, ningekubaliana na maneno yako, ligi hii ingeweza kushuka thamani yake. Ila si wahuni wa aina nyingine yoyote ambao walishaandika barua kwenda kasi kulilia goli la Stefano Aziz Ki. Sijui unanielewa au nirudie? Walishaandika barua kwenda kasi kulilia goli la Stefano Aziz Ki.
Na maisha kweli la Mamelodi ama?
Ndo maana yake. Simba Sports Club kwa ukubwa wake na uelewa mambo ya mpira, tulishafungwa goli la offside sisi na Orlando Pirates katika mechi ya robo finali. Uliona kuna mtu kaandika barua kwenda kasi? Uliona kuna mtu kaleta kelele aina yoyote? Ndio maana narudi kule kule na kukwambia wewe kwamba kama wao wanailalamikia bodi ya ligi na kuwalalamikia waamuzi, kwa nini wasimlalamikie Ramadhani Kayoko kwamba Ramadhani Kayoko wewe si mtu muungwana? Mechi ya dabi ya Simba na Yanga ya kwanza, kwa nini wanyime Simba penati 3?
Anacheza mchezo.
Si tuko pamoja? Ramadhani Kayoko wewe si muungwana. Mechi ya Simba na Yanga ya dabi ya kwanza, hao watu wa utopolo, kama wao ni wasema kweli na wanalilia haki kwenye mpira wa nchi hii, mechi ya kwanza kwa nini direct free kick ulioamrisha ipigwe na Yanga kwenda golini kwa Simba ikupigwa na goli ikafungwa kwa kubaliana nalo? Wewe refa, kwa nini umekubali goli? Kefa Kayombo, maana mnalalamikia mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba, Kefa Kayombo, kwa nini ulikubali goli la mkono alofunga Ibrahim Abdullah Bacca dhidi ya Tanzania Prison? Wao si wapigania haki bwana? Kama kweli wapigania haki na wanaonewa, walitakiwa waoneshe na kukemea mambo mabaya ambayo yanayofanyika dhidi ya kuwanufaisha timu yao. Lakini lini uliwaona? Wao walishafunga goli, walishafungwa goli wao, walishafungwa goli wao ikawa kona. Wewe toka uzaliwe ushawahi kuona hii?
Mungu kweli
Walifungwa goli ila refa na Lanzimeni bila haya waliweka kona.
Kalimi kona inakuwaje mpira uko wavuni tayari?
Ajabu na wewe shangaa.
Wewe mpira umetoka nje.
Kadaka yule kipa wao yuko Singida ametachamnata. Kadaka mpira kaingia nao mpaka ndani.
Ile ikawa kona.
Ile ikawa kona. Ulishawahi kuona mpira wa duniani?
Kwa maana ule mpira umepigwa kimakosa ama ilikuwa ni kona imepigwa amekosa kupiga rudio.
Mbona kamba refa sasa refa naye tayari hapo maelekezo anaona yalla itakuwaje? Mimi ngoja nivae ile bomu tu, mimi naona kona. Watu wakashika vichwa wakasema subhanallah, kona. Goli linakuwa kona. Manake kama mpira umeingia wavuni inakuwaje kona? Refa anasema oh, ilipitia kwa nje.
Lakini si msemaji wao anayazungumzia marefa, sasa alizungumza akapigwa pini ya milioni 5.
Nani?
ALLY Kamwe sasa.
Aliwazunguzia marefa katika mtindo upi? Aliwazungumzia
Alizungumzia kwamba wanajanja janja wanazozifanya.
hawana lolote, yule ni mshamba katika washamba, tuseme yupo kwenye taasisi ya Yanga, lakini yule sio mtu wa mpira. Na ndio maana kila siku nakwambia mimi kuna kauli huwa nakueleza, ile taasisi watu wanapewa ajira kichawa. Unanielewa vizuri?
Alikuwa mtu mkubwa yule, alikuwa mchambuzi hapa.
Ana ukubwa gani? Yeye ni nani kwenye mpira wa nchi hii? Si ndio maana wanaenda kulilia kasi huko. Yule ni mtu wa kawaida tu kama walivyokuwa watu wengine. Na ndio maana alikuja Tabora hapa akataka kuleta kashfa kwa mkuu wa mkoa, habari aliipata. Hana ukubwa wa aina yoyote kushinda mamlaka. Mamlaka hata vitabu vya dini vimetuambia heshimuni wazazi na mtii mamlaka. Yeye ni nani kwenye mpira wa nchi? Kisa anawaongelea watu, anawaongelea utopolo wenzie. Hana ukubwa wowote na hana kusema kwamba sijui anaweza akafanya lolote kwenye mpira wa nchi. Yeye akae atulie. Wasuani wenyewe wavumilie. Tuliwaambia ubaya ubwela, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao wala tutobadilisha sana slogan. Tutakuja na ubaya ubwela season 2.
Kwa hiyo ni season 1.
Hii season 1 tu wameshaanza kutoa milio. Na tuliwaambia kupitia msemaji wetu, kila kiungo cha mwili yao kitazungumza. Saizi bado havijatimia. Mpaka viungo vya mwanadamu vyote yanayohusika na utopolo vizungumze vizuri kwa lugha fasaha. Na mpaka vikazungumze kwa lugha fasaha tayari ni ubaya ubwela season 4 hiyo.
Sawa, karibu.